Ni Jumanne ya tarehe 14 ya mwezi wa tatu mwaka 2023. Tumekutana tena ndani ya Sports Gear, sehemu ambayo sisi watu tunaitumia kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo ambayo yanakuwa yanajiri nyumbani, lakini hata barani Ulaya, yale matukio yote makubwa ya kimichezo sisi tunakuwa na wasaa mzuri kabisa wa kuyazungumza na kuyajadili pamoja na wewe. Mimi ni Justa Julius, ambao tunakutana kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kwa kupitia PMTV ndani ya Sports Gear. Lakini kwenye Sports Gear una mwenyewe unafahamu siwezi kuwa mwenyewe, na leo hii nimepata nafasi tena ya kuketi naye Raymond Elias pamoja na Ayubu Mgando, mzee wa mafuta. Habari zenu?
Ah, tuko vizuri.
Kwema?
Salama kabisa.
Jumanne na treat vipi?
Tupo vizuri, uko vizuri?
Ai.
Tupo vizuri. Nashumu tuko vizuri.
Tupo. Tupo.
Tupo vizuri. Tuko wawili hapa.
Na kwa nini washumu?
Kwa nini unijibie? Yaani kwa nini unijibie?
Ungekuwa na majanga usingekuwa kwenye set.
Kwa nini unijibie?
Ungekuwa una majanga ama uko vibaya usingekuwa kwenye set.
Wewe inawezekana amekwepa mishale mengi.
Kaka, yako kwa ndani, yapo kwa ndani, yapo kwa ndani.
Kakwepa? Ah, ndio maana ukikaa kwenye set ina maana vile vyote ambavyo ulikuwa unavyo unaviacha nje. Ukiingia hapa uko vizuri.
Sema niko vizuri, sio tupo vizuri.
Ah, mimi niko vizuri.
Raymond, uko vizuri?
Niko vizuri.
Mbovu.
Mimi nikajua unabisha labda kuna shida.
Yaani kwa nini anijibie? Kwa nini anijibie?
Wewe basi wewe ni mbovu, afu mimi niko vizuri.
Sawa, haina shida.
Sijategemea kwa kweli.
Haina shida.
Nikajua ni kupambana kote huku kuna sehemu nataka useme kwamba bwana
Yaani
Kijana
mimi nimekwama
ni kwa vile
aongee ukweli.
mahali.
amechukua
Kijana aongee ukweli kwamba huyu jamaa ameachika jana. Si unajua vijana mapenzi yao ya puppy love yamemkuta jana.
Ni kitu cha kawaida kuachika siku
na
Pole, ndio ukubwa huo.
hizi.
tunakushukuru msemaji wa penzi letu.
Karibu kwenye ujuba. Aingie kwenye chama cha mabachela.
Na
Karibu sana kijana.
Asante.
lakini sio kuzuri, mimi nawaambia.
Huku zuri.
Madhara yake nayajua.
Kwenye ubachela? Ah, kwenye ubachela
Yaani kama unayajua basi, kwa vile wewe unayajua na mimi nimeanza kuyajua basi.
kuwa single na enjoy.
Utaendelea ku experience kidogo kidogo, taratibu taratibu.
Yaani mimi na wewe tunaweza
Mkafanyaje? Hivi ni nini yani?
we, haya mambo ya vijana haya.
Hivi ni nini? Hivi ni nini?
Mambo ya vijana.
Ni mnapana ungo ama
Sisi
Tumeshaelewana, sisi
hivi
tushaelewana.
tumeshaelewana.
mnapana ungo ama hivi, mbona tuelewi?
Tumeshaelewana, tumeshaelewana,
Sisi tushaelewana.
Mambo gani haya?
tumeshaelewana.
Wewe ikuhusu, sisi
Hivi.
Relax, relax,
tushaelewana.
Hivi vipi? Ila kuwa single na enjoy.
relax.
Mimi siona kitabu kishaanza kunitoka.
Relax. Sawa, relax lakini umebaki peke yako.
Nashukuru.
Pole sana.
Kwenye nini? Kwenye ubachela.
Sisi tunaendelea kwenye Sports Gear. Tuna gear tatu kali ambazo tumekuandalia leo hii, na moja kwa moja tunaenda kuipull gear nambari 1. Tunaipull gear ya kwanza tukiangazia kikosi ambacho kimeitwa na Adel Amrouche, kikosi cha Taifa Stars. Ndicho ambacho tunakiangazia hapa. Nimecheka, nimefurahi kwa sababu kama kawaida haijawahi kuwa, yani pale ambapo kikosi kinaitwa hakujawahi kuwa kumepoa. Yaani kikosi kikiitwa lazima utasikia ukasema hivi, ukasema hivi, ukasema hivi, huyu ukaridhishwa na hiki, huyu hajaridhishwa na hiki. Hivyo hivyo naamini hata na nyinyi mna perceptions kama hizo. Kuna mahali ambapo mmeridhishwa, kuna mahali ambapo hamjaridhishwa. Niko sahihi au mmeridhishwa kote?
Kuna kauli ambayo inasema kumridhisha mwanadamu ni kitu kigumu sana, na hata ufanye kitu kwa ustadi kiasi gani, basi mwanadamu ana tabia ya kutokuridhika.
Kwa kifupi hujaridhika.
Ni nature ya mwanadamu.
Umeridhishwa? Umeridhishwa?
Mwanadamu ana tabia ya kutoridhika.
Kwa hiyo hujaridhishwa. Ah, mimi nimeridhishwa.
Kwenye
Wewe umeridhishwa na kikosi ambacho amekiita Adel.
Mimi nimeridhishwa. Yeah, of course. Na nimeridhishwa kwa sababu kuna kwanza tuelewe kitu kimoja wa Tanzania. Sisi tuna timu za mashindano ama timu za michuano.
Okay.
Ila hatuna timu ya taifa.
Tuna timu za mashindano au timu za michuano?
Ama michuano. Hatuna timu ya taifa. Tuanzie hapo. Kwa sababu timu zetu huwa zinaleta contradiction pale ambapo huwa zinaitwa kuelekea kwenye michuano. Lakini hakuna mpango mkakati kuanzia kwenye shirikisho mpaka kwa mkurugenzi wa ufundi. Hatuoni movement yoyote kuhakikisha kwamba tunatengeneza timu ya muda mrefu ya taifa from scratch, kuanzia ground zero. Hiyo hatuioni hiyo movement. Lakini huwa tunaanza kupiga kelele pale tu timu inapoitwa kuelekea kwenye mashindano fulani ama kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu kwenye tournament fulani, ndipo hapo Watanzania wote akili yetu inahamia kwenye timu ya taifa. Lakini baada ya hapo tukishatolewa, hakuna anayejadili timu ya taifa. Kila mtu yuko Simba Yanga, Simba Yanga, hakuna mtu anayeongelea timu ya taifa.
Ayubu, hiyo kosa inaweza kuwa ni ya nani basi?
Yeah, of course kwa wadau wote ambao wanahusika na timu ya taifa, hii sio issue ya shirikisho peke yake. Of course shirikisho inabidi wabebe lawama kwa sababu wao ndo wasimamizi wa soka Tanzania. Wao ndo wanatengeneza policy ambazo zinaongoza soka la Tanzania.
Ayubu, unataka timu ya taifa izungumzwe vipi? Yaani unajua Kwa nini Simba na Yanga zinazungumzwa kila siku? Ligi ni kitu cha kila siku.
Yeah, of course naelewa hicho, lakini kuna namna ambayo lazima tukae chini kama taifa tuwe na mpango mkakati ambao utatupeleka mbele kwenye kuzalisha wachezaji ambao watakuwa wanatumika kwa timu ya taifa kwa muda mrefu sana,
Nini ambacho umekiona kimemisi mpaka kimekupelekea useme kwamba sisi tuna timu ya mashindano, sio timu ya michuano?
kwa sababu kwenye hicho kikosi ukikiangalia, yes, kuna vijana wameingia kina Sob,
Haya, Mbegu.
kina Yaya Mbegu wameingia hapo, kina Kibwana Shomari wameingia kwenye hiyo timu, lakini ukiangalia mode ya kuwapata hawa wachezaji ni self made, ni kwa namna ambao kama vijana wamejitengeneza wenyewe. Hatujaona mkono kuanzia chini ambao umewatengeneza hawa vijana tukasema sasa tuko comfortable, tumezalisha wachezaji ambao wanakuja kutumika timu ya taifa. Kwa mimi sijaridhika sehemu moja tu, namna ya the way tunavyoweza kuihandle timu yetu ya taifa, kwamba sisi tunakurupuka tu pap pap, mashindano hayo tunaita fulani hayupo, fulani hayupo, mbona anacheza vizuri kwenye timu ya taifa? Yes, tunafahamu kwenye vilabu vyao tunafahamu Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe Junior ni wachezaji wazuri sana, wamekuwa kwenye consistency ya hali ya juu kwa muda mrefu sana, wanacheza kwenye ubora mkubwa sana, lakini hatuko guaranteed miaka 3 ijayo tunao watu, hatuko guaranteed kama tutakuwa na watu ndani ya miaka 3 ijayo.
Nakumbuka wakati siku ile tunazungumzia swala la kumtambulisha kocha mpya Adel, tulikuwa tumeongelea kwamba je, hii ni long term plan au short term plan? Ni kama amekuja na statement ya kuonyesha kwamba yeye is here to stay na long term plan na timu yetu ya taifa. Amefanya hivyo kwa kuacha kwa kikosi alichoita, amefanya hivyo kwa kuacha majina makubwa, Zimbwe Junior Shabalala pamoja na Shomari Kapombe, wote msimu huu wana assist 5-5, huku Kapombe akiwa ameshaingia kamani mara mbili, na maana ni kama ameacha magoli 12 nje.
Kwa aina ya kikosi alichoita.
Amefanya nini? Ameingiza vijana. Yaya Mbegu ambayo quality wise we all know is good. Mguu wake wa kushoto ni left footer ambaye ni modern fullback ambaye anajua majukumu ya modern fullback, lakini pia naye pia ana goli moja msimu huu. Lakini pia Kibwana Shomari ni kitasa kile, nipeleke kulia nipeleke kushoto, mimi nitacheza, hata ukiniweka center half nitacheza. Amekuwa pia katika makuzi ya soka, amepitia Morogoro pia Moro Kids.
Moro Kids,
Kwa hiyo unaweza kuona ni kama ame make statement kwamba mimi nimekuja hapa sijaja kufanya tu short term plan kwamba tucheze michuano ya Uganda peke yake, kama taswira ambavyo ya watu wengi imekuwa ni vile amekuja kwamba nipo hapa kwa ajili ya kukaa muda mrefu na nitafanya kitu kwa muda mrefu zaidi. Lakini pia majina makubwa sana yamemiss. Simba imeingiza wachezaji watatu. Watu wameuliza maswali makubwa, kwa nini Simba inaingiza wachezaji watatu pekee? Yanga so far watu walitegemea Sure Boy atakuwepo kutokana na consistency ambayo amekuwa nayo, ameachwa nje. Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho Adel anajaribu kuimplement yale maono ambayo anayo kichwani kwake na kujaribu kuwaondoa Watanzania katika ile hali ya mazoea kwamba kinapoitwa kikosi cha timu ya taifa basi kwenye sheet lazima nimuone Shomari Kapombe, lazima nimuone Shabalala, lazima nimuone labda nimuone Face, nimuone Sure Boy.
Shabalala. Shwaboy.
Ni kwamba ipo siku ambao tutakuwa hatuko nao tena au levels zitakuwa zimeshuka. Je, tumewapa muda wa kutosha hawa vijana ambao tunajaribu kuwatengeneza kuweza kufikia nafasi zao, tumewapa airtime na tumewapa experience na exposure ya kutosha.
Yeah.
Kwa nafikiri Adel wakati anaita kikosi hicho amezingatia sana swala la umri, lakini pia kubuild for the future. Yeye hajaangalia mechi ya Uganda peke yake.
Tuangalie kikosi ambacho kimeitwa kwa ujumla wake, kwa sababu hapo tumeshagusia kwa juu juu. Mtu amesikia Shoboy hayupo, amesikia Shomari hayupo, amesikia Shabalala hayupo, lakini nani aliyepo sasa kwenye kikosi? Tufahamu kikosi cha Adel namna ambavyo yeye amekiita. Amemuita Aishi Manula, lakini amemuita Beno Kakolanya. Hao wote ni wachezaji kutoka klabu ya Simba. Akamuita Metacha Mnata na Kibwana Shomari, nao pia wanatokea klabu ya Yanga.
klabu ya Yanga.
Lakini akamuita Datius Peter kutokea Kagera, akamuita Yahya Mbegu kutoka Ihefu, akamuita David Luhende kutokea Kagera, akamuita Dickson Job kutokea Yanga, akamuita Bakari Mwamnyeto kutokea Yanga, akamuita Abdalla Mfuko kutokea Kagera, akamuita Ibrahim Bacca kutoka Young Africans, akamuita Mudathir Yahya kutoka Yanga, lakini akamuita Sospeter Bajana kutoka Azam, akamuita Mzamiru Yassin kutoka Simba, akamuita Yusuf Kagoma wa Singida, akamuita Ramadhan Makame wa Bodrumpor ya Uturuki, lakini akamuita Abdul Suleiman Sopu wa Azam FC, akamuita Edmund John wa Geita Gold, akamuita Faisal Salum wa Young Africans, akamuita Halid Abibu wa KMKM ya Zanzibar, Lakini vile vile akamwita Anwari Jabir wa Kagera Sugar, akamwita Simon Msuva wa Al Qadsiah ya Saudi Arabia, akamwita Mbwana Samatta wa KRC Genk ya Ubelgiji, akamwita Novatus Dismas wa Zulte Waregem ya Ubelgiji, akamwita Alphonse Mabula wa FC Spartak Subotica ya Serbia, akamwita Kevin John wa KRC Genk ya Ubelgiji, akamwita pia Ben Starkie wa Basford United FC ya Uingereza, lakini pia akamwita Haji Mnoga wa Aldershot Town ya Uingereza, akamwita pia Ali Msengi wa Swallows ya Afrika Kusini, kisha akamwita Himid Ma wa Ghazl El Mahalla ya Misri, afu pia akamwita Said Hamisi wa Al Fujairah ya UAE. Hii ndivyo kikosi ambacho amekiita Adel kwenye kikosi chake ambacho anaenda kupambana kwenye michuano ya kufuzu AFCON. Na tukumbuke mpaka sasa hivi tuna takriban siku 10 pekee zimesalia kwa kikosi hiki kuingia dimbani. Nini ambacho alikuwa anakitafuta hasa? Yaani Adel wakati ameangazia kikosi ambacho yeye amekiita, ni nini ambacho yeye anakitafuta? Ni nini ambacho anahitaji hichi kikosi kiweze kumfanyia? Ni kwa mfumo gani na kwa mbinu gani ambazo yeye kichwani mwake alizonazo hiki kikosi kinaweza kwenda kudeliver kitu ambacho anakitaka?
Kuna swali ambalo najiuliza hapa. Hiki kikosi kimeitwa na Adel ama kuna jopo ambao limemsaidia kuita hiki kikosi?
Yeah.
Kwa sababu yeye amekuwa appointed, sidhani hata kama wiki 2 amemaliza ofisini.
Hapana.
You see? Na hajapata hata muda wa kuiangalia ligi yetu. Amejuaje hao wachezaji? Kwa kuna watu ambao wamekaa wamemsaidia
Kuna CDs, kuna
CDs, huwezi kutumia CD kumuita mchezaji wa timu ya taifa. Inabidi umuone mchezaji akiperform.
kwa mazingira ambayo alikuwa nayo sasa hivi sidhani kama alikuwa na time hiyo ya kusema akazunguke
Lakini mnajua
Ndio maana nimesemaje, hiki
akafanye nini.
labda
kikosi kuna jopo ambalo limekaa limemsaidia kuita hiki kikosi. Sasa kuna swali ambalo mimi nilikuwa najiuliza, why Feisal Salum yuko included kwenye kikosi while hajacheza kuanzia mwezi wa 12?
ana miezi 3 hajacheza Faisal.
Na kuna midfielders ambao wameperform to the highest level ambao wanacheza kwenye ligi so far mpaka sasa.
Kama
Tukimwangalia Abubakar Salum Sure Boy amepata tu majeraha almost kama wiki 2 zilizopita, lakini amerejea kwenye kikosi cha Yanga na anacheza na performance yake ilikuwa ni top notch. Kwa nini ameitwa Faisal ambaye amekaa nje miezi 3 hajacheza mikiki mikiki ile, hajapata mikiki mikiki ya kiushindani, yuko included kwenye timu ya taifa? Kwa kuna namna ambacho hiki kikosi kinaridhisha baadhi ya watu na kuna baadhi ya watu hawatoridhika. It's obvious, yani iko hivyo.
Nafikiri in terms of kuitwa kwa Feisal Salum, ukimtoa Feisal Salum Abdallah, levels ambazo amekuwa nayo, quality alionayo kwenye ubongo, quality alionayo kwenye miguu yake, ni ngumu sana kumpata mchezaji mwenye kaba ya Feisal Salum wa level hiyo, yani kwa hapa Tanzania kwa sasa. Yeye ndo lulu ya taifa na tunajua akiwa kwenye na ngoja nitarejea, niache nimalize kwamba unamkumbuka Musa alikuwa anacheza Leicester, amecheza Spartak Moscow.
Kwa nikuulize swali, sorry Raymond.
Kuna kipindi Nigeria alikuwa hadi alikuwa na sponsor anaisaidia kuitoa posho, Ahmed Musa anatoa posho.
Of course na Ahmed Musa. Yeah.
Alikuwa hana timu mpaka anaitwa na timu ya taifa na amecheza kombe la dunia mwaka 2018 akiwa hana timu. Mikel Obi pia aishafanya hivyo. Yaani kutokuwa na timu inategemeana tu. Je, yeah, fitness anayo fitness, japo hata kuwa katika ushindani wa level ya hali ya juu na ana siku 10 za kufanya hivyo. Nahisi Feisal Salum kumuita kwangu sio jambo kubwa sana, sio story kubwa. Tunajua quality alionayo, lakini watu imeleta mada kwa sababu ameitwa Feisal Salum, ameachwa Sure Boy.
kuna yeah.
Yaani angeitwa Feisal Salum, angeitwa na Sure Boy, ya angeitwa na Sure Boy, sidhani kama kungekuwa na
Tayari kuna mchezaji ameachwa hapo.
Mimi naamini kwenye football there is no politics.
stories kwamba kwa nini ameitwa
Yaani kwenye football hakuna siasa. Football ni performance ya mchezaji kwa kipindi husika.
timu ya taifa ndo kwa kipindi husika.
Wakati timu ya taifa ya Brazil inaitwa mwaka 2002, Romario de Souza aliumia. Alikaa nje muda mrefu kidogo. Na Romario unamzungumzia ndo mtu aliyewapa kombe la dunia Brazil mwaka 94. Kocha Luis Felipe Scolari Big Phil anaamua kumwacha Romario, anaenda kumuita kijana mdogo kabisa na miaka 18, 19, Ronaldinho Gaucho akiwa anachezea Paris Saint-Germain. Wa Brazil nchi nzima ikamwambia Luis Felipe, ukirudi huku bila kombe la dunia, yani pitiliza huko huko.
Ayubu, ndo tunarudi kwenye point yangu Ayubu.
Kwa nini umemwacha Romario? Alimwacha mchezaji ambaye amewapa timu ya taifa, amini kombe la dunia, timu ya taifa ya Brazil. Kwa kuna namna ambayo, hebu tumwangalie Faisal. Of course, Faisal kisaikolojia hayuko vizuri.
Tunakubaliana ama tunapingana?
Tunahisi hayuko vizuri.
Of course, kwa sababu hii saga yake, yani hata wewe binadamu kikawaida tusiweke kwenye football, ukiwa una saga hata ofisini, ukiwa una saga ambayo hatima yako inakuwa ifahamiki, psychologically unakuwa uko sawa, hauwezi ukatimiza majukumu yako 100% kwa sababu unahisi upo kwenye mazingira ambayo wewe tena moyo wako umekufa kufanya kazi katika mazingira yale. Kwa psychologically
Moyo wa Faisal umekufa kufanya kazi katika mazingira ya Yanga. Sidhani kama moyo wa Faisal umekufa kufanya kazi katika mazingira ya timu ya taifa. Aliwahi kuzungumza Carlo Ancelotti ni kwamba
Unahisi kwa nini Brighton and Hove Albion walimweka nje Moses Caicedo baada ya ile transfer yake kufail kwenda Arsenal?
ni the way ni
Why walimwambia usifanye mazoezi na timu?
kila mchezaji na kila mtu ana the way ambavyo huwa ana deal na
So
Lakini
situation zake.
unahisi Faisal anaweza kuwa na hiyo mental strength ya kuja kuitumikia timu ya taifa akacheza?
Ndio maana nikasema wewe unahisi kwamba hayuko katika mental state ile ambayo
Unajua hapa na, yani tunachokiongelea hapa ni possibility. Kuna vitu viwili, inawezekana Faisal anaweza kweli hayuko stable mentality
yeah.
Yeah.
yake, lakini inawezekana pia yuko stable kwenye mentality. Kwa sababu gani?
Na akawa na kitu anataka kuprove.
Yani hivi unajua kila mtu ameumbiwa moyo na fikra tofauti ya kuchukulia vitu. Yani jinsi ulivyo uwezo wako wewe kubeba matatizo sio sana uwezo wa Raymond.
Yeah.
Kila mtu ana uwezo wake tofauti. Kwa hiyo hatujui Faisal kwa yeye mentality yake ikoje.
Ndio maana kuna mchezaji
Labda tuangalie fitness.
You don't
unapomzomea anafanya vizuri zaidi kuliko, lakini kuna mwingine ukimzomea unamdistort kabisa.
Yeah. Labda tumjudge, yani tumjudge kwa fitness.
Mimi concern yangu iko sehemu moja.
Ukizungumzia fitness, match fitness kwa miezi mitatu ya hajacheza mchezo wa kiushindani, hiyo inaweza ikamata pia.
Yes. Na mimi ndo nilikuwa niko hapo. Concern yangu mimi iko kwenye match fitness kwa sababu you don't have to take risks kumuita mchezaji ambaye hajacheza miezi 3 kwa sababu tu unafahamu potential yake. Je, hiki kipindi chote cha miezi 3 ambao amekaa nje hajapata ile mikiki mikiki ya kucheza kwenye game zile ngumu. Unahisi utakapomuita kwenye game ngumu dhidi ya Uganda afu unamwanzisha kikosi cha kwanza akikufelisha, kuna excuse ambao
Ayubu, kumuita Faisal kwenye timu ni jambo moja, kumwanzisha katika first 11 jambo jingine, lakini
so why usimuite mchezaji ambaye ataingia moja kwa moja kutumikia?
ndio tutarudi kwenye quality.
Why?
Ayubu, tungekuwa na wachezaji ambao wana quality au levels za Faisal Salum, sidhani kama ungeliona jina la Faisal Salum katika mkeka ambao ameutaja Mwalimu Adel.
Kwa sababu
Mi nadhani kuna
Tunakuja kwenye still Faisal anaweza kawa hajacheza kwa miezi 3, lakini akakupa kitu bora zaidi katika fine margins kuliko mchezaji ambaye amecheza consistency hiyo miezi 3.
still
Hiyo ni kutokana na quality alionayo.
tuangalie
Faisal ameitwa kutokana na sisi Tanzania bado hatujafikia levels za kuzalisha wachezaji wenye levels za Faisal kwa karaba hiyo kwamba tuna wachezaji haya. Umesema kwamba Ronaldinho aliitwa, levels za Ronaldinho tunajua.
hebu tuiangalie Yanga sehemu ambayo hebu tuiangalie Yanga sehemu ambayo Faisal alikuwa anaitumikia.
Yeah.
Sasa hivi anacheza Mudathir, anacheza Abubakar Salum Sure Boy.
Ndio. Ndio.
Those guys wana perform.
ambaye Mudathir ameitwa.
Mdahili kaitwa.
You see? Kaitwa. Imagine Yanga sehemu ambayo Faisal alitengeneza ufalme wake, lile pengo lake it doesn't exist. Kuna namna ambayo mimi nasema is Faisal, hebu tuangalie is Faisal that player?
Ayubu ali exist in term ni
Wow.
kwa Tanzania.
Yes.
Kwa wazawa kwangu is a very wow player.
Kwamba yani asipoitwa timu ya taifa pengo lake litaonekana.
Ayubu.
Lazima lionekane.
Najaribu kutengeneza uwanda mpana ili watu waelewe mimi ninaposimamia kwamba mimi binafsi inclusion ya Faisal kwenye kikosi cha timu ya taifa is not fair. Kuna ma midfielders ambao wamecheza na wako kwenye top form.
Nani?
Why ameitwa mtu ambaye hajacheza miezi 3 kwenye timu yake ya club?
Ni quality tu kaka, ni quality.
Okay.
Kuna muda you have to forget
Umesema
Sawa.
about quality.
umeizungumzia Yanga Ayubu, umeizungumzia Yanga.
You need
Mdahili haya anaziba pengo la Faisal Salum. Ukiangalia levels alizoperform Mdahili kweli unaweza ukamlinganisha na Faisal.
Hebu twende Uingereza kwenye
Twende in terms of numbers. Afiki hata robo. Mdahili ana goli ngapi tangia amesajiliwa?
issue sio goli. Issue unaangalia general performance ya mchezaji.
Ana assist ngapi? General performance ni wachezaji wawili tu, aina tofauti.
Unaangalia general performance, lakini
Mudathiri ameperform.
Nenda kwenye kikosi cha timu ya taifa, nenda kwenye kikosi cha timu ya
hivi
Mudathiri.
taifa.
unajua kwenye football cha kwanza mtu anachoangalia ni matokeo.
Nisaidie.
Mchezaji anaweza kadeliver nini unapompanga kwenye nafasi yake. Mudathir amedeliver nini?
Faisal amedeliver nini kwenye alivyokuwa klabu ya Yanga? In terms of numbers, ni nani ambaye yeye namba zake ziko juu kuliko mwingine?
Of course
Faisal hajacheza miezi mitatu, na hiyo hiyo miezi mitatu bado kuna watu tangia ameacha kucheza, kuna watu bado hajafikia assist zake, kuna watu hajafikia magoli
Unajua
mimi siko huko kote inafahamika, huko kote inafahamika, ila mimi ninaposimama, yani mimi si angalii hizo namba za Faisal kabla hajaacha kucheza.
yake. Lakini pia ukiangalia Mudathir haya kwenye kuperform ni wachezaji wawili tofauti kabisa.
Mimi naangalia sasa hivi sehemu ambayo kuna watu ambao wamecheza na wapo kwenye performance nzuri kwenye vilabu vyao. Why aitwe mchezaji ambaye hajacheza miezi mitatu, yani hana match fitness, unamuinclude kwenye timu ya taifa? Kwa nini nafasi yake asingeitwa mchezaji ambaye tayari amekuwa kwenye performance nzuri kwenye vilabu vyao?
Okay. Sawa, Ayubu, kwa hiyo doubt ulionayo kwa mchezaji aliyeitwa, kwa mchezaji ambaye ameitwa, mchezaji pekee ambaye wenye doubt naye ni Faisal Salum.
Why? Of course kwa sababu hajacheza muda mrefu.
Hakuna mchezaji mwingine. Sawa, hakuna mchezaji mwingine ambaye una doubt naye ambaye ameitwa kwenye kikosi.
Mimi kwengine of course mimi napenda kocha kuona anabadili mentality za Watanzania.
Okay. Vipi kwako Raymond?
Sina doubt na kikosi, japo always lazima tutakuwa na maswali mawili matatu. Nasubiri yeye mechi icheze tuone timu inachezaje, na sitamjaji kwa hizi mechi mbili ambazo zitacheza dhidi ya Uganda, kwa sababu naamini yeye ana project yake kichwani. Je, Watanzania kama watakuwa tayari kuyapokea matokeo endapo tutapata matokeo mabaya dhidi ya Uganda, atakuwa tayari kuwa patient, kusubiri zaidi kwamba huenda tumpe muda, sisi tupo kwa ajili ya long term plan. Ndio kitu ambacho nasubiria. Kama atadeliver basi well and good, lakini kwangu napenda jinsi alivyoita timu na anajaribu sana kutoa yale mazoea kwenye timu ya taifa, kitu ambacho tunasema tunahitaji kocha mwenye msimamo na kocha mwenye maono ambaye anaweza akaishi kwenye theory na plani ambazo yeye amezipanga.
Basi wote tutasubiri pia kwenye hizi mechi mbili ambazo tuna Taifa Stars.
Zisiwe mbili tu, zisiwe mbili, itakuwa unfair sana kwa sababu ana siku 10 za kutrain na timu,
Zisiwe mbili. Mbili ni chache kumjudge. Yeah.
Wakati mpinzani wake amekaa na timu almost miaka 4.
mpinzani amekaa Michu anaenda anarudi, anaweza akakata miaka mingapi akarudi.
Yeah?
Kwa nafikiri in a long term plan kuanzia mechi miezi 3 mpaka 4 ndio tunaweza tukaanza kujaji kazi ya Adel Amrouche.
Sawa, basi wote sisi tutaanza kujaji kwa kipindi hicho ambacho Adel atakuwa nacho kwenye timu ya taifa, na moja kwa moja tuna pull kwenye gia nambari 2. Tunaipull gia nambari 2 tukiangazia Ihefu na matokeo yake ambayo imeendelea kupata ndani ya ligi kuu ya NBC. So far mpaka sasa Ihefu ukiitazama kwenye mechi 5 zake za mwisho hajapoteza mchezo hata mmoja. Amesare mmoja, lakini akiondoka na ushindi kwenye mechi 4 mfululizo. Alicheza na Prison akiwa ugenini, Ihefu akaondoka na magoli 2-1, lakini akacheza na Mbeya City, Ihefu akiwa nyumbani akamfunga Mbeya City goli 2-0. Akaja akakutana na Singida akiwa nyumbani, Ihefu akaondoka na sare goli 1-1, na baada ya hapo akakutana na Dodoma Jiji akiwa ugenini, Ihefu akaondoka na ushindi wa magoli 2-1. Na wakati huo huo baada ya hapo Ihefu akaja kukutana na Azam akampiga goli 1-0. Huyu ni Ihefu ambaye tunamzungumza ametokea nafasi ya chini kabisa, alikuwa nafasi ya 16. Tukamzungumza Ihefu sana, nakumbuka mjadala ulikuwa mkubwa. Ihefu wamepanda ligi kuu, lakini hawajajidhatiti, hawajajua ni nini ambacho wanakitaka kwenye ligi. Lakini sasa hivi ilivyokuja kuwa tulivyoingia kwenye duru la pili, wakaja Ihefu wa tofauti kabisa. Ni nini ambacho wamekibadilisha hasa kwenye kikosi cha Ihefu tofauti na kwenye duru la kwanza, ambapo duru la pili wakaona hapa tunatakiwa tubadilike ili tuhakikishe tunapanda juu.
Uboreshaji walioufanya kwenye majira yale ya dirisha dogo. Of course wameingiza wachezaji ambao wana experience kubwa sana, kina watu kama kina Yacouba Songne wameingia kwenye timu, wameenda kuimprove ile timu. Kuna yes, Oka kutoka Simba ameingia kwenye ile timu.
Okwa
Kuna quality ambayo wameongeza kwenye timu ya Ihefu, na kuna baadhi ya wachezaji kama tukiwaangalia yule midfield wa zamani wa Yanga ambaye ni Mkongomani Tshishimbi yuko kwenye timu.
Papi
So kuna namna ambayo Ihefu wameenda kuchukua wachezaji ambao tayari wana experience na ligi kuu ya Tanzania bara, alafu pia wana quality fulani ambao ndani yao ipo. Kwa hiyo kwenda kwao kwenye timu, ule usinia wao, ubora wao na uzoefu wao umeenda kuimprove Ihefu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu before tunaona alikuwa anamtegemea zaidi Andrew Simchimba, alikuwa anamtegemea yule mshambuliaji wa zamani wa Yanga ambaye alienda, yes, Obrey Chirwa, lakini wengine walikuwa ni kama average players.
Chirwa
Baada ya kuingia hawa wachezaji ambao wametoka kwenye hizi timu kubwa, Kuna namna ambao wameimprove ile performance ya timu ya EF. So far hiyo run ya kutokupoteza kwenye michezo mitano ina maana out of possible 15 points wao wamepoteza pointi 2 tu, wameondoka na pointi 13.
13.
So it's a good run kwa timu ambayo mwanzoni mwa ligi ilikuwa inaonekana inaelekea kushuka daraja.
Ina maana tunamzungumza EF ambaye bado ana matumaini ya kuendelea kupanda zaidi, kwa sababu tunamzungumza EF sasa hivi ambaye yuko nafasi ya 6. Tumuhesabie kwenye top 4 kwenye mpaka tunapoelekea mwisho wa msimu huu. EF sasa hivi kwa nafasi ya 6 ana michezo 25 huku akiwa na alama 33. Aliyekuwa nafasi ya 5 ni Geita Gold, wana tofauti ya alama 1 pekee. Tofauti na Azam FC ambaye yupo nafasi ya 4 akiwa na alama 47.
Ya, nafikiri kumweka mpaka top 4 bado ana kazi kubwa sana ya kufanya, japo kwa mwaka 2023 ukitoa klabu ya Yanga, klabu ya EF ndio timu ambayo imejikusanyia pointi nyingi zaidi mwaka 2023, na kwangu nafikiri kongole litaenda kuanzia kwenye uongozi na benchi la ufundi kwa ujumla. Kulikuwa na sintofahamu kuhusiana na kocha Juma Mwambusi kwamba mara hayupo mara hayupo kwenye benchi, kulikuwa na mtafaruku mkubwa jinsi alivyoihandle situation na kuendelea kusalia na Zuberi Katwila ambaye alifanya maboresho na ameongeza wachezaji ambao wanazungumza lugha moja. Lugha hiyo ni kwamba sisi hatutaki kushuka daraja, tunataka tuendelee kusalia ligi kuu, na unavyojua kadri unavyopanda kwenye nafasi zile ya juu, basi na pochi yako inazidi kutanuka kutokana na nafasi ulionayo. Kwa hiyo nafikiri wana Mbogomaji, kongole kwao. Na umezungumzia hiyo kwamba ni timu ambayo ipo kwenye fomu nzuri zaidi, lakini ni timu ambayo ikiwa nyumbani ni wagumu kweli kweli.
Yeah.
Katika mechi sita ambazo wamecheza nyumbani, ni timu pekee ambayo imeambulia point ni Singida, na yenyewe sio kwamba imechukua point tatu, basi ilichukua point moja na mnyama anaenda kuanguka hapo punde si punde.
Yeah.
Ameenda kule amekufa Azam, amekufa Yanga, timu za wanaume wadaa wote inaonekana kule wanapokutana katika uwanja wa Mbogomaji kule
Kafa Yanga, kafa KMC. Wana kisukari.
Wanashindwa kutoboa.
wanashindwa kutoboa.
Wana kisukari.
Sasa Simba na kazi kubwa kuonesha kwamba mimi naenda kunguruma huko, lakini well and good kwa EF, kongole kwa timu nzima na benchi la ufundi, lakini pia falsafa ambayo Zuberi Katwila amebadilika sana anavyomtumia Onditi eneo la kiungo is very superb. Ni kijana mdogo lakini uwezo umekuwa bora, lakini pia Yacouba Songne numbers ambazo amekuja kuingiza energy, lakini pia Loti ambaye alionekana ni failure kwa Yanga baada ya kukaa muda mrefu amerejea tena kujini kwao Mbeya, ambako mara kwanza alitoka Mbeya City.
Rafael Mdaudi
Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ambayo mpaka sasa wanazungumza lugha moja na wapo kwenye rhythm ambayo itawafanya wao waendelee kupanda juu zaidi.
Kongole kwa Ihefu, bado tutasubiri nao pia tuwashuhudie ni nini ambacho wanaweza kufanya mpaka mwisho wa msimu huu kwa michezo hii ambayo imesalia. Na maana sasa hivi wana michezo 25, wamesalia michezo mitano kwa ujumla wake, ili tuone sasa ni wapi ambapo watamaliza ligi kwenye nafasi ipi.
Michezo mitano,
Hivi ndivyo ambavyo tunaipull gia nambari 2 na moja kwa moja tunamia kwenye gia nambari 3. Tunaipull gia ya tatu ya mwisho kali kabisa, tukifunga leo hii ambayo inatufungia Sports Gear. Tunapull tukiangazia Champions League. Leo kuna michezo mikali kabisa ambayo inatarajiwa kucheza, ambapo kwa siku ya leo FC Porto wanaingia dimbani na Inter Milan majira ya saa 5 kamili, lakini vile vile Manchester City na wenyewe wanaingia dimbani dhidi ya RB Leipzig. Mchezo wao wa kwanza walimaliza kwa sare ya goli 1-1.
moya moya.
Man City wakakaziwa na vijana wa RB Leipzig, lakini kikubwa zaidi ambacho Pep yeye amekitazama kuelekea mchezo huu leo, anasema huu ndio mchezo ambao unaenda kudetermine future yake yeye ndani ya kikosi cha Manchester City. Anamaanisha nini Pep Guardiola? Kwamba huu mchezo akipoteza, ina maana leo akipoteza kwenye Champions League ni bye bye tena hii.
Utakuwa ni mwendelezo wa failure. Nakumbuka mwaka 2015 walitolewa, ilikuwa ni semifinals na Real Madrid, lakini wakaja 2017 wakaja kutolewa pia na Liverpool, wakaja tena wakatolewa na Tottenham.
Yeah.
2016 alitolewa na Monaco.
Ya, wakaja kutolewa na Tottenham,
Mwaka unaofuata ndo alitolewa na Tottenham.
Okay.
wakaja kutolewa pia na Lyon. Unaweza kuona ni timu ambazo ukizitaja kwa levels na Man City ni kama ni timu ambazo ni inferior kwa Man City, lakini wamekuja kutolewa. Lakini pia 2020 Chelsea anakuja kuwabamiza Man City kwenye fainali. Kwa hiyo unaweza kuona ni vidonda ambavyo Pep Guardiola anahitaji kukitibu tangia ametoka klabu ya Barcelona, ambako yeye ndo alifanikiwa kule kutoa kombe la UEFA Champions League, na ndoto yake kubwa ni kulichukua kombe hilo akiwa tena na timu nyingine, na imeonekana amekuwa akicomplicate kila anapokutana na game ambazo ni decisive kwenda kumpeleka Katika hatua ile iliyokuwa bora zaidi. Na Pep Guardiola namuona vile vile leo pia ataenda kucomplicate game iliyopita dhidi ya RB Leipzig, walidominate mchezo kwa walimiliki mpira kwa asilimia 62 ya huku Leipzig akiwa na 37, lakini mtu aliye create big chances alikuwa ni Leipzig ambaye ali create big chances tatu na akakosa mbili.
63.
Man City akiwa ame create big chance moja na ambayo ndo aliscore. Kwa unaweza kuona ni timu ambayo inamiliki mpira, lakini unamiliki mpira katika maeneo gani? Na je, unamiliki maeneo ambayo yanamuumiza mpinzani zaidi? Ndio kitu ambacho Pep amekuwa akikikosa, amekosa kuwa decisive kwenye mechi kama hizi ambazo zinahitaji umakini mkubwa na zinahitaji mtu ambaye anaweza akakupa matokeo. Aliongeza jini Erling Braut Haaland kwamba yeye inawezekana ndio ilikuwa the missing piece kuelekea kuipa Manchester City kombe la UEFA Champions, lakini kwangu ni bado kama Pep anazidi kustruggle, na kama atashindwa kuqualify basi nafikiri yeye mwenyewe anaweza akasema bitagile ndemi agevendifwe na anaweza akaondoka katika klabu ya Manchester City, kwa sababu kitu ambacho alikuwa anahitaji kukideliver sioni akikideliver soon enough.
Yeah, of course.
Imebidi ujikune kwanza.
Yeah, kwa sababu najaribu kufikiria the way wale matajiri kutoka kule Uarabuni, Mansour walivyowekeza na project yao kuwaamini Txiki Begiristain pamoja na Soriano wajenge timu imara ambayo itawasababishia wao kutwaa klabu bingwa, na kocha ambaye alimwamini ni Pep Guardiola.
Akina Sheikh Mansour,
Unfortunately, Pep Guardiola fainali amefika na Barcelona ambayo ametoa makombe mara mbili. Baada ya hapo ameenda Bayern Munich ya kuwahi kufika fainali ya Champions League, amekuja Manchester City amefika fainali mara moja ambayo amepigwa na Chelsea. So yuko kwenye njia sahihi, lakini kuna vitu ambavyo huwa vinamfanya yeye kutoweza kufikia malengo, na I don't think kama Manchester City hii ni bora kuliko Manchester City iliyopita.
Yeah.
Naamini iliyopita ilikuwa ni bora zaidi kuliko hii. So kama alishindwa kutoa ubingwa na Manchester City ile, na leo anakutana na Leipzig ambao ni moja kati ya timu ngumu kutoka Ujerumani kucheza nayo, na wana kocha ambaye Marco Rose amemfahamu vizuri Erling Haaland, na ndio maana aliweza kumneutralize kwenye mechi ya kwanza iliyopigwa kule Red Bull Arena. Sioni namna gani ambao leo Pep Guardiola ataweza kushinda ule mtihani wa Marco Rose kwenye mbinu, kwa sababu Marco Rose ni moja kati ya makocha wazuri sana kwenye mbinu barani Ulaya. So leo itakuwa kama ni mchezo wa chess, kwamba ile mtu ambaye atakuwa ni dominant anaweza kushinda mchezo wa leo. Lakini the way Manchester City wanavyocheza, wamedondosha point Etihad dhidi ya Brentford kwa namna ambayo kama Leipzig wakienda kucheza the way wanavyochezaga, na Man City wanaweza kupata wakati mgumu sana, kwa sababu ni timu ambayo inatumia energy kubwa sana kwenye kufanya pressing, lakini pia ni timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kukaa nyuma na kuweza kujilinda na kukutokupa kabisa nafasi wewe mpinzani kuweza kuiona ile safu yao ya ulinzi. Lakini wana wachezaji ambao ni hatari zaidi kwenye counter attack na wanarejea.
Okay.
Christophe Nkunku anarejea kwenye kikosi, Dani Olmo anarejea kwenye kikosi,
Timo Werner yupo Szoboszlai.
Timo Werner yupo. So
Hakuna excuse.
itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Manchester City, na kama leo watatolewa, I don't think kama Pep Guardiola yeye mwenyewe kwa aina ya fedha ambayo ameitumia kwenye kikosi cha Man City atatamani kuendelea na kikosi cha Manchester City.
Yaani ugumu au pressure alionayo Pep Guardiola ni kwamba si yeye tu kwamba anahitaji Champions League, mpaka uongozi unahitaji pia Champions League
Uongozi, yes.
Yeah, kwa
Champions League.
kutokana na namna ambavyo wamewekeza.
sababu Manchester City kwanza inaonekana ni timu dogo janja, yani ni timu ambayo yani ni amekuja ndo anakuja anachipukia, na ili uweze kuzungumza lugha moja na Manchester United, Liverpool, Chelsea lazima uwe na Champions League.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ni deni kubwa ambayo Pep anajaribu kulifukia na silioni kama analifukia anytime soon, na huenda ikawa bye bye kwa Pep Guardiola.
Na kwa kuongezea, unajua Manchester City tangu Pep Guardiola afike kwenye klabu ya Manchester City, unajua ametumia zaidi ya pound, ilikuwa ni pound bilioni 1 kwenye usajili.
Okay.
Ni fedha nyingi sana, ni fedha nyingi sana za uwekezaji kwa wachezaji.
Pesa nyingi.
Na watu wanahitaji, okay, sisi tumetumia fedha, sio tatizo kwetu. Sisi tumekupa kila ulichokuwa unakihitaji.
Na bado hatujajua zile za chini chini, zile za
Of course.
Maana wale sio wazee wa kibahasha, wanakupitishia
mikondo mikondo.
Sisi tunahitaji ubingwa.
kibahasha
Yaani sisi fedha ukizihitaji hata sasa hivi tunakupatia, ila tunahitaji ubingwa.
wa Champions League, sio ubingwa
Na ubingwa ambao sisi tunahitaji ni Champions League.
Yeah.
Kwa sababu ndani ya miaka 5 wametoa ubingwa wa EPL almost mara ngapi, ambaye amekaa katikati yao ni Liverpool
mara tatu.
Ni Liver
pekee. So
Na
ambao kwa msimu mmoja.
it's a shame.
Sawa, sisi hivi ndivyo ambavyo tunaipull gear tatu tukitamatisha Sports Gear leo. Raymond, tunakupataje Instagram?
ASAP_Remo, follow, tia comment.
Na DM?
DM, no, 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 no. No, no, don't DM.
Ayubu, mzee wa mafuta.
Ah, Mgando_JR. Yeah.
Na DM unaruhusu, mimi najua DM unapokea.
Yeah, mi DM napokea.
Wewe Justa unapokea DM?
Mimi napokea DM pia. Hai. Nifuate Instagram ukiandika I am Justa Julius, lakini PMTV na yenyewe pia inapatikana kwenye mitandao yake ya kijamii, fanya kuifollow huko kwenye Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, kote huko tupo, lakini endelea kusubscribe pia kwenye YouTube channel ya PMTV. Mpaka hapo kesho tena, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Bye.